Na tukafaulu vizuri sana. Kwa hiyo tukaweza kujenga itikadi ya umoja. Nchi ikawa ina umoja mzuri sana. Mzuri sana. Na ndio huu ambao unatusaidia saidia kidogo katika hali ya matatizo haya. Mimi sijui nchi ingekuwa wapi katika matatizo haya ya uchumi, na dunia inasukumwa sukumwa na Afrika inasukumwa sukumwa. Kama tungekuwa tuna matatizo ya uchumi alafu tena tuna maugomvi gomvi mengine ndani ya nchi, sijui tungekuwa wapi. Kwa hiyo jambo hili limetusaidia sana. Umoja wa nchi umetusaidia sana sana. Alafu nasema nadhani nimewahi kunisikia nikisema kwamba nadhani mambo matatu yale yatusaidia sana katika nchi. Moja ni hiyo chama kimoja, lakini lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili imetusaidia sana. Si nchi nyingi za Afrika zina lugha. Wanasema Kiingereza, wanasema Kifaransa, wanasema Kireno. Ukiacha nchi za kaskazini zinazosema Kiarabu, nchi zingine zote za Afrika kusini ya Sahara hazina lugha. Zina lugha za makabila tu. Na zinawapa tabu kidogo. Unakwenda mahala rais anasema na wananchi, alafu kuna mkalimani anazungumza. Sasa anatafsiri. Sasa ina matatizo sana. Ina matatizo, rais una mkalimani unazungumza na watu wa nchi yako mwenyewe, ni tabu sana. Kwa hiyo Kiswahili kimetusaidia sana. Sana sana. Kwanza chama kimoja, halafu Kiswahili. Lakini narudia, halafu Azimio la Arusha. Maana yako mawazo ya kijinga jinga juu ya Azimio la Arusha. Nasema fanyeni mchezo na Azimio la Arusha, mtapata tabu sana. Yako mawazo ya kijinga jinga. Nasema ingekuwa inawezekana kuacha watu kwanza wakaunguza vidole hivi, alafu ungeweza kuachia tu ukaunguza vidole kwanza. Ah, kumbe hatari. Kwa hiyo mimi nikiwapeni mashauri sasa, haya liacheni Azimio la Arusha basi kwa miaka mingine mitano hivi muone. Mtapata matatizo makubwa sana. Kwa hiyo kuwa careful kidogo, lazima kuwa careful kidogo juu ya Azimio la Arusha. Kwa hiyo chama kimoja, Kiswahili, Azimio la Arusha imetusaidia sana. Hapa nazungumza juu ya chama kimoja, kimetusaidia sana. Lakini narudia kwamba hatukuwa na itikadi moja. Sasa tunazungumza, je, tuendelee na chama kimoja au tusiendelee na chama kimoja? Mimi nimeanzisha mazungumzo haya kabla ya mambo haya ya mabadiliko haya ya mashariki. Siku zile zile tu za mwanzo nilipong'atuka, nilipoivua ile kofia yangu ya mwanzo, nilikwenda kofia yangu ya urais, nilikwenda Lusaka. Na pale katika mazungumzo, kwa kweli yalikuwa mazungumzo ya faragha kidogo, lakini watu wa press walikuwa hapo wakayatoa nje. Nilikuwa na mweleza tu Rais Kaunda kazi ninazozifanya baada ya kuvua kofia yangu ya urais. Nikamwambia najenga chama, najitahidi kujenga chama. Sasa namueleza matatizo ya chama kimoja kinachotawala ni kwamba kinalala usingizi. Kinaweza kikawapo tu shell, structure zake zipo, lakini chama chenyewe hakuna. Ni chombo cha uchaguzi tu. Wakati wa uchaguzi ukifika, watapiga kelele, watapiga kelele, watapiga kelele, mtafanya uchaguzi. Lakini chama chenyewe hakipo, kwa sababu hakina mshindani anayeshindana nacho. Kinachotokea, kwa sababu tunashindanisha wanachama wawili, kinachotokea ni kwamba tutakapowashindanisha katika uchaguzi huu, mmoja ataanguka, mmoja atapita. Basi chama chenyewe kinadhaniwa kipo, lakini kwa kweli sasa ni chombo cha kuwashindanisha hao wawili tu. Kwa hiyo nikawa naeleza matatizo haya, matatizo ya chama kimoja. Chama Ambacho hakina mpinzani wake anayekisukuma, ambaye kinamwogopa, kinasema kama tusipoangalia, kama hatukuwa karibu na watu tukajiorganize vizuri, tutapoteza uchaguzi ujao. Chama ambacho kina hakika uchaguzi hakina maneno, kinaweza kusema Selemani ana matatizo, lakini chama hakina matatizo. Chama cha namna hii unakijengaje, unakipaje nguvu? Ndio. Na ni chama kinachotawala, si chama cha mapambano, si chama cha mapambano kama TANU. Kilikuwa kimoja tangia hapo, lakini kilikuwa kinapambana na mkoloni. Ni chama cha mapambano. Hiki ni chama cha kutawala, ni chama kitulivu tu, hakina mtu nje anayekisukuma hivi. Kinapataje nguvu? Kinapataje moto wa ndani? Unatoka wapi? Kwa hiyo kina tendency ya kulala. Kwa hiyo nilikuwa naeleza hivyo kwamba chama tunacho chama cha TANU ni chama cha CCM, ni chama kikubwa, kina structure nzuri sana, na miongoni mwa vyama vya Afrika sijui kingine kinachokifanana, lakini kinalala. Kwa hiyo nilikuwa katika jitihada ya namweleza President Kaunda kwamba nimo katika jitihada ya kuona kama tunaweza kukiamsha amsha tena. Siku zile tumefanya mradi wa kuamsha chama. Sasa nyinyi mnajua vizuri zaidi kimeamka. Kimeamka? Eh? Sasa ngoja niwatanie basi. Kama mnadhani kimeamka, basi mkubali kiundwe chama kingine Tanzania, mshindane nacho. Unaona basi? Ona. Ona. Hamna hakika. Nyinyi sasa hivi hamna hakika kwamba kama kipo chama kingine mtakishinda. Nyinyi sasa hamna hakika hiyo. Kwa hiyo nyinyi sasa mnalindwa na sheria, sio kukubalika na wananchi. Unanielewa ninavyosema bwana? Sasa napenda hilo, mlifikirie hilo. Ndio. Ndio. Kwa sababu hatuwezi, nchi haiwezi kuendelea inalindwa, inaongozwa na chama ambacho kina kukubalika kwake kunatokana na sheria. Kwamba kama sheria isingekuwapo chama kile kisingekuwapo. Sasa lazima hilo mlifikirie kabisa. Ndio. Hii si sababu ya kuunda chama cha pili hata kidogo, lakini sababu ya kujitazama kwa ndani. Nasema si sababu ya kutosha ya kuunda chama cha pili, lakini sababu ya kutosha kabisa CCM ijitazame kwa ndani. Ijitazame kwa ndani, ijione tunakubalika. Kingekuwapo chama cha pili tukapambanishwa nacho, tungekuwaje? Sasa mimi furaha yangu ingekuwa jibu ni la wazi wazi kabisa, tutakishinda. Ndio. Furaha yangu mimi ingekuwa ni jibu ni la wazi kabisa, kikitokea chama cha pili au cha tatu tutavishindilia mbali, kwa sababu sisi tunakubalika kwa nani. Sina hakika kama mawazo hayo kweli tunayo katika vichwa vyetu. Ndio. Sasa nasema madhali hamna hakika tuna ugonjwa basi. Ndio. Madhali hamna hakika tuna ugonjwa, na nchi yetu haiwezi kuongozwa na chama kigonjwa. Ndio. Unanielewa? Nimekaa katika kuzungumza haya ninapozungumza, wakati mmoja tu wakati ya kamati kuu tunazungumza hivi hivi ninavyozungumza hivi.
Mwanachama wetu anasema vizuri sana. Alisema vizuri sana. Mwalimu, wewe mwalimu umekazana jambo hili, kama ikiwezekana tuwe na vyama zaidi ya kimoja, lakini hivi kweli Watanzania wanataka vyama vingine? Hivi Watanzania huko wanafikiria mambo ya vyama? Humo vijijini, mitaani, humo kweli wanafikiria habari ya vyama? Matatizo yao ni ya uchumi. Wataka vitu madukani viwepo kwa bei nafuu, wataka barabara yao yawe mazuri, wataka mazao yao yaweze kununuliwa, wanataka shule ziwepo nzuri, watoto wao wanasoma, wanataka hospitali iwe na dawa, wanataka watu wasiwe na rushwa rushwa hivi, serikali ina rushwa rushwa hivi. Ndicho wanachokitaka wananchi, si chama cha pili. Chama cha pili kitaondoa matatizo yao, wanachotaka nicho. Sasa mimi jibu kwa yule jamaa naambia, hata mimi nakubali kabisa kabisa, hata mimi nakubali kwamba kweli wananchi hawakai majumbani mwao wanafikiria tungekuwa na chama cha pili mambo yangekuwa mazuri hata kidogo. Hawawazi hayo. Wanachofikiria ni hayo aliyoyasema mjumbe wetu moja katika mazungumzo, na wanaendelea kuwa na matumaini kwamba chama hiki cha CCM kitadeliver. Nilitania nikasema, Watanzania hawa bwana, utawala wa vyama tumeuleta sisi, utawala wa vyama tumeuleta sisi. Walikuwa wanatawaliwa na machifu, Wazanaki wale walikuwa wanatawaliwa na machifu, na chifu ni mmoja, sio chifu do mmoja tena machifu wawili. Chifu do mmoja machifu wawili wanaweza kutawalaje katika mahali pale? Ndio. Na Wasukuma hawa wakitawaliwa na machifu, eti chama chifu mmoja sio machifu wawili. Ndio. Kwa hiyo watu wanachokielewa, nasema kilikuwa ni cha chifu, lakini chifu mmoja, sio machifu wawili. Tumeondoa mambo ya uchifu, tumeleta chama kimoja. Na chama kimoja wanakielewa. Mimi nadhani wanakielewa sana Watanzania jambo la chama kimoja. Ndicho wanachokijua zaidi. Ni sisi kina Mwalimu Nyerere ambao theoretically tunaelewa mambo ya vyama viwili. Watanzania hawana mazoea ya vyama viwili wala hawayafikirii mambo ya vyama viwili. Ni sisi theoretically tunasema vyama viwili kwa masomo yetu tuliyosoma. Mtanzania historically hajui habari hizo. Ametoka kwenye chifu akaja ukoloni, ukatoka ukoloni tukaja chama kimoja. Ndicho anachokijua. Nyinyi wote mmezaliwa sasa katika demokrasia ya chama kimoja na mmekulia katika demokrasia ya chama kimoja. Hamjui mambo ya vyama viwili. Kwenu nyinyi mtabahatisha tu, itakuwa ni ngoma za kubahatisha. Kwa hiyo hiyo ni kweli, lakini sasa nachowaulizeni, nauliza moja. Kwanza, chama cha CCM kama kimelala na kinalala kwa sababu ya mantiki ya kuwa chama kimoja, kama kimelala, hiyo kazi mnayosema hiyo ya uchumi kitaiweza? Kitaiweza bila mapinduzi yake ya ndani? Kiweze kushika hatamu kweli, kiongoze, kikiendelea as a bureaucracy? Kwa sababu sasa chama cha CCM ni bureaucracy. Nyinyi makao yenu makuu pale ni ka bureaucracy hivi, na tumejenga bureaucracy hivi. Mimi nashangaa siku hizi, nasema hata kiongozi wa chama siku hizi, kiongozi wa chama kumuona ni kazi. Kiongozi wa chama sio wa serikali, kwa sababu tunashindana, kwa sababu serikali ina bureaucracy, ina rais hapo na sasa kumfikia rais lazima upite ngazi hizi ndio umfikie. Basi chama nacho kina bureaucracy yake, naye kumfikia mwenyekiti mpaka upite. Sasa hizo.
Maoni haya Yatawajia kila siku ya Alhamisi hapa hapa Historia Tanzania TV. Usikose kusubscribe, kukomenti na kulaiki.